Wananchi, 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 ni sisi ya wananchi. Tuko location, tuko kambi hapa. Hapa ni sehemu ambayo tunafanya filamu yetu mpya ambayo tunakwenda kuileta kwenu hivi karibuni. Lakini bwana, bahati nzuri leo imeangukia siku ya mechi. Leo siku ya Yanga na Al Ahly. Ha? Ni Al Ahly na Yanga. Kwa hiyo kwenye kuhakikisha tunalienzi chama letu, tunaienzi da Yanga African, tumeacha kushuti, tumesimamisha ile siku ya leo kushuti. Toka asubuhi mpaka jioni tulikuwa tuna maombi, lakini pia usiku tunakwenda kuisupport timu kwenye kibanda umiza. Tutaonyesha kibanda umiza ni wapi. Na huyu shabiki mwenzangu wa Yanga kindakindaki, huyu ni shabiki wa Simba ambaye leo katika wakati tunafanya maombi atushinde, yeye alikuwa anafanya maombi mengine, yani sisi tupoteze mchezo.
Sisi tutashinda na njaa.
Sasa sio huyo tu, niko na mashabiki wengine huku ndani, niko na Kibwana mwenye mkuu, naye pia ni shabiki wa Simba kindakindaki. Yuko ndani anavaa jezi yake ya Simba, naye pia anajiandaa, tunaelekea uwanjani. Kwa hiyo sorry, sio uwanjani bwana, kibanda umiza. Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwetu, ni kambi hapa, hapa ni set ambapo tunashuti kama unavyoona toka asubuhi mabegi ya kamera yamefungiwa, kamera ile imefungiwa kwenye begi. Hatushuti leo. Vijana wamesema leo hatutaki kushuti, leo ni siku ya kuisapoti da Yanga African pekee na hakuna kingine. Halafu wana Yanga bwana, yaliomo yamo. Unaona pisi ya Yanga hiyo, tuna pisi kweli kweli ya Yanga. Kwa hiyo tujipange, mjipange huko leo. Na tumeshakubaliana tayari kwamba huyu bwana kameramani, tumekubaliana kama leo Yanga itashinda, basi kesho tutaingia seti saa 11 alfajiri mpaka saa 6 usiku bila kula chochote. Huyu bwana amesema kesho hatuli, tunashuti kutwa mzima, ana stress kwa chakula itakuwa kinogi. Lakini Yanga tukishindwa, tukifungwa, basi huyu bwana amesema kwa furaha yake kesho atakuwa aingie seti, atakuwa ashuti. Sasa sijui itakuwaje hiyo kesho, lakini ngoja tuone vile ambavyo itakuwa.